Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa mambo yanaonekana kuwa mabaya tena katika eneo la magharibi mwa Kenya, hasa masuala ya siasa, ambapo sasa baada ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kuweza kujiunga na upande wa Kenya Kwanza, sasa siasa za eneo la magharibi mwa Kenya zinaonekana kubadilika, ambapo sasa ugomvi umeanza kushuhudiwa baina ya viongozi kutoka eneo hilo. Nazungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Mbona nasema hivi mtazamaji? Siku ya jana Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula walikosa kuhudhuria hafla ya shukrani ambayo ilifanyika katika boma la Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, hafla ambayo iliweza kuhudhuriwa na Rais William Ruto. Ni hafla ya shukrani ambayo iliweza kufanyika siku ya jana katika eneo la Kakamega, na jambo la kusikitisha ni kwamba Mheshimiwa yule ambaye ni Musalia Mudavadi na pia Moses Masika Wetangula walikosa kuhudhuria hafla hiyo ambayo iliweza kuhudhuriwa na Rais William Ruto, na ambapo sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa baada ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kuweza kuteuliwa kama waziri wa vyama vya ushirika hapa nchini Kenya, ni kwamba sasa jambo hilo limeweza kuwakadhabisha baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, hasa kwa upande wa masuala ya kisiasa, ambapo tunajua vizuri kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa na uhusiano wa karibu na Rais William Ruto, na sasa mambo yanaonekana kubadilika, ambapo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ameanza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula wanakosa amani, na ambapo eneo la magharibi mwa Kenya limekuwa likipitia changamoto chungu nzima kuhusiana na nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wa eneo hilo, na ambapo sasa siku ya jana tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na mwenzake ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na vilevile yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi wameonekana kutofautiana pakubwa, ambapo sasa Masika Wetangula na Musalia Mudavadi walikosa kuhudhuria hafla ya shukran kwa boma la Mheshimiwa yule ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ningependa tukuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa kingpin wa eneo la magharibi mwa Kenya kati ya Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, bila kusahau gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia Mheshimiwa George Natembeya? Ikumbuke kwamba viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja, hasa chama cha ODM, waliweza kuchukuliwa na Rais William Ruto kuweza kuhudumu kama mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini jambo hilo linaonekana kuwakadhabisha baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya.